Ni kwamba joto jingi limekuwa likishuhudiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini, huku wananchi wakihisi sio la kawaida. Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikitabiri kwamba hali hii itaendelea hadi msimu wa mvua ya masika mwezi Machi, Aprili hadi Mei. Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe alizungumza na Profesa Gilbert Ouma kutoka kitengo cha utabiri wa hali ya anga kwenye Chuo Kikuu cha Nairobi na kuarifu ifuatavyo.
Upepo mtulivu katika Chuo Kikuu cha Nairobi asubuhi ya Jumanne ulikuwa hadaa ya muda. Ujumbe wa idara ya hali ya anga ukithibitisha kuwa viwango vya joto vya zaidi ya nyuzi joto 30 vitaendelea kwa muda katika kaunti mbalimbali nchini ikiwemo Nairobi.
Our temperatures in Nairobi, for example, are usually 24, 25 degrees centigrade. So when it goes to 28, it starts feeling warm. Currently, we've been experiencing a maximum of 30. So that is very, very warm. And it's been extended now for about 2 weeks. So you could say there is a wave of energy that is passing through. And therefore, the extreme temperatures that we are feeling would make people start thinking that we have a heat wave.
Wataalam wanasema wimbi la joto katika mataifa ya Uropa haliwezi kulinganishwa na hali ya joto tunayoshuhudia, kwani wakati huu kwa kawaida huwa na joto.
In this period of the year, the pressure systems at the north are becoming more intense than the pressure systems to the south, basically because the sun is more to the south than to the north. And so we have our rain belt pushed to the south.
Japo baadhi ya maeneo ya nchi yanashuhudia mvua, wataalam wanasema sehemu hizo pia zina viwango vya joto vilivyo zaidi ya kawaida. Hata hivyo, hakuna la kutahamaki.
So we are heading now into March, where we are expecting to have the rains start. They can be delayed, but eventually they will come. So within March, going into April, we should start getting lower temperatures.
Hayo yanajiri huku wananchi wakitakiwa kunywa maji mengi na kupunguza ziara nyingi za mchana ili kupunguza hisia za uchovu zinazosababishwa na jua na joto jingi. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.